Itakuwa si mara ya kwanza kwangu kukukumbusha ama kukueleza namna ambavyo watu unaokutana nao ukubwani, ukajenga nao urafiki, mkaelewana na mkawa kitu kimoja. Ni kwa namna gani ni muhimu sana kuwaheshimu, kuwaelewa, kuwasikiliza, lakini pia kuwapenda kama wakupendavyo, ikiwa kati yenu kuna upendo. Kuna mwanasaikolojia mmoja nampenda sana, wa Kitanzania kabisa, alishawahi kusema kwamba kinachokuja kuumiza mioyo ya watu wengi sana katika jamii huwa tunashindwa kutofautisha kati ya upendo na mapenzi. Alisema wazi kabisa kwamba mahusiano mengi yanaharibika ama watu wengi wanapoteza marafiki wazuri wa jinsia tofauti kwa kushindwa kutofautisha vitu hivi viwili. Yeye alisema upendo ni maamuzi. Mtu anakupenda pasipo kuwa na sababu yoyote, ama anakupenda pasipo kuweka na vile tuseme vi doubt kwa ama mtu anakupenda bila kuwa na masharti, anakupenda bila kuwa na matamanio ya kitu chochote kwako, anakupenda wewe vile ulivyo, anapenda labda let's say mwili wako, anapenda rangi yako, anapenda tabia zako, anapenda wakati mwingine hata kila kitu kuhusu wewe. Huo ni upendo. Lakini inapokuja kitu swala kinaitwa mapenzi, hapo inahusishwa na hisia. Na ndio maana alisema upendo ni maamuzi, lakini pia mapenzi ni hisia. Kwamba si kila anayekupenda basi ana hisia na wewe, na si kila mwenye hisia na wewe anakupenda. Panahitaji akili, hekima na nguvu ya Mwenyezi Mungu kutambua hili. Sasa hapa ndipo ambapo tunakuja kupoteza wengi, asilimia kubwa ya marafiki zetu wa karibu, ndugu jamaa na watu ambao tunashirikiana nao katika kazi, kwa kushindwa kutofautisha vitu hivi. Ukasukumwa zaidi na hisia, hakuna upendo ndani yake, mwisho wa siku hamfiki popote. Ukahisi upendo unaopewa, basi kuna hisia ndani yake, mwisho wa siku ukapoteza rafiki wa jinsia tofauti. Naweza nikaweka mfano tu, kuna wasanii ambao wamekuwa wakifanya kazi na managers wa kike ama wasanii wa kike wanaofanya na managers wa kiume. Ukihisi vile anavyokufanyia kuhangaika kwa ajili yako, ukahisi ana mapenzi ndani yako, utafeli, kwa sababu kama hayapo, yeye amebeba upendo. Siku ukija kumwambia swala lolote linalohusiana na mapenzi kwa maana ya hisia, kwa vyovyote atakuwa ni mtu ambaye amekatishwa tamaa, atakuwa very discouraged, kwa sababu unakuwa nje ya kile ambacho yeye alikiweka kwako. Kwa nini nimeanza na hili? Hii kuna utofauti mkubwa sana kutokana na namna ambavyo kumekuwa na kelele nyingi kwa sasa. Kumekuwa na by the way, si kelele kwa maana ya hazina maana, hapana, kwa sababu imekuja kuamsha na kuleta hamasa katika muziki wa Bongo Flava, na kitu ambacho kiuhalisia kimekuja kuleta nguvu kubwa na chachu mpya katika muziki huu. Baada ya kauli ya Diamond Platnumz kwamba yeye atakaa on trending kwa muda mrefu, namba moja mpaka mwakani, watu wengi wameingia studio na kufanya nyimbo, lakini wengine wameachia nyimbo wakija kuleta ushindani kwamba mwezi wa 7 umekuwa ni mwezi wa kiburudani nchini Tanzania. Lakini watu wengi hawajasikia chochote kuhusu Harmonize. Wanamuona tu akiwa studio, wanamuona akiendelea na mishe zake, na ni tofauti sana, hata Insta story yake haina mbwembwe kama walivyomzoea. Sasa watu wengi wakawa wanajiuliza huyu jamaa imekuwaje, kuna mambo gani? Sasa leo managers wa Harmonize ama managers wa Konde Music Worldwide pamoja na Bosile Jembe ni Jembe, ambao wote wako katika timu ya management ya Konde Music Worldwide, wamekuja na jambo ambalo naamini kila mmoja alikuwa anatamani kulisikia. Kupitia ukurasa wa Chopa TZ, Chopa amethibitisha namna ambavyo upendo kati yao ndani ya Konde Music Worldwide na vile ambavyo kila mmoja anajifunza kutoka kwa mwenzie umekuwa ni mkubwa kupita kawaida. Na ndio maana utakuja kunielewa kwa nini nilianza na neno upendo. Chopa kupitia ukurasa wake wa Instagram aliandika ujumbe huu mzito kabisa, na kwanza kabisa aliweka picha mbili ambazo zinamuonyesha yeye akiwa na Jembe ni Jembe nje ya nyumba ya Harmonize, mbele ya gari ya Jembe ni Jembe, na aliandika hivi maneno ambayo yaliandikwa kwa Kimombo, lakini usiwe na shaka kwa sababu nitafasiri kwa lugha ya Kiswahili kadri utakavyoweza. Anasema, the ability to learn faster than your competitors may be only sustainable competitive advantage. Big brother, my role model, Jembe ni Jembe. Kwa lugha ya Kiswahili anajaribu kuzungumza kwamba uwezo wa kujifunza haraka kutoka kwa washindani wako, hiyo inakuwa ni nguvu ya faida ya wewe kuendelea kuwapo katika ushindani huo. Na anasemaje? Mwisho akasema Huyu ni kaka mkubwa, lakini pia ni mtu ninayemtizama ama mwalimu wangu najifunza kutoka kwake, role model. Jembe ni jembe. Bonge la ujumbe huo. Kuna watu wengi kidogo hapa wakapita na comments zao. Kama unavyojua, mwingine anasema miamba imerudi, anasema kulikuwa kimya, anasema mabosi wa Konde Gang, anasema Konde Gang in blood, na message nyingi kabisa. Lakini hii haina maana hiyo tu, ina ujumbe mzito zaidi. Kuna maneno mengi zaidi nyuma ya hiki ambacho mabosi hao wawili na kwa furaha kabisa wanashirikiana huku wakicheka kwamba kweli wote walikuwa nje ya nchi na leo wamerudi wote ndani ya nchi, na baada ya kurudi tu kinachozungumzwa ama kinachosimuliwa hapa na Chopa ambaye huyu ndio official manager wa Harmonize ni juu ya namna ambavyo wanaelewa kile kinachoendelea kwa competitor wao, kwa maana ya wale washindani wao. Sasa hapa ndipo ninapokuja kukurejesha kwenye ule msemo nilianza nao mwanzo kwamba ukitambua thamani na kujua nguvu ya upendo, basi huwezi ukapoteza kitu chochote chenye thamani karibu yako. Upendo uliopo kati ya hawa watu watatu ndo kitu ambacho kinaifanya Konde Music Worldwide mpaka leo hii iendelee kusimama na iendelee bado inaendelea kusurvive. Lakini kusingekuwa na upendo kati ya hawa watu, tangu maneno yale ambayo yalikuwepo enzi hizo, tangu maneno yale kipindi wasanii wengine wanaondoka Konde Music Worldwide, sidhani kama hata nguvu ya kusimama na kutizamana hawa watu wangekuwa nayo leo. Nikisalia hapo hapo, ndugu mpenzi mtazamaji, jambo lingine la kujifunza kupitia ama katika picha hii ni jambo kuu moja ambalo ni la msingi sana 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 kuliko unavyofikiria. Kipindi hiki mtu ambaye anahisiwa ama watu ambao wanahisiwa kuwa ni makompetita wa Konde Music Worldwide kwa vyovyote obvious, bila kupepesa macho wala kupindisha maneno, yani haijalishi watu mtapenda ama hamtopenda, lakini iko wazi washindani wakubwa wa Harmonize na Konde Music Worldwide kwa ujumla ni WCB, kama ambavyo WCB wanafanya kila linalowezekana ili kutuaminisha kwamba Konde Gang si washindani wao, kwa sababu wameshawaacha level kubwa. Yule ni baba, huyu ni mtoto, lakini iko wazi kabisa hawa ni competitor wao. Sasa alichokizungumza hapa Chopa TZ ni kwamba kujifunza haraka kutoka kwa washindani wako, hiyo inakupa nguvu wewe zaidi ya kupata vitu vingi na kusimama zaidi katika ushindani kwenye ile safari ya ushindani wenu, iwe ni biashara, iwe ni burudani kama hivi, kwa sababu ndani ya burudani ya muziki kuna biashara kubwa sana inayofanyika. So ni moja kati ya ujumbe ambao si kwa ajili ya wanamuziki peke yao, si kwa ajili ya Konde Music Worldwide peke yao, si kwa ajili ya sisi ambao labda tuna ushindani hata katika utengenezaji wa maudhui, no. Ni kwa mtu yeyote ambaye anafanya kitu ambacho wengine wanafanya, na watu tunashindwa kutofautisha kitu kimoja. Ushindani unaruhusiwa na unahitajika sana ili kitu chochote kikue, iwe ni biashara, iwe ni taasisi ama jambo lolote. Bila ushindani huwezi kukua. John C. Maxwell katika kitabu chake cha Relationship alizungumza wazi kabisa, aliweka wazi kwamba kama hatubadiliki hatukui, na kama hatukui hatuishi. Mabadiliko yoyote yale yanakuja kutokana ni wazi kabisa mabadiliko yanakuja kutokana na ushindani. Of course, John Maxwell aliweka wazi kwamba always if we are not growing, we are not living, and we are not living, we are not alive. Yes, kitu kama hicho kwamba siku zote if you don't grow, kama hukui, I mean if you not change you are not growing, and if you are not growing you are not living. Kwamba ukiwa hubadiliki, hakuna yale positive changes, hakuna yale mabadiliko chanya katika kila kitu unachokifanya, basi wewe hauishi. You know? Na kama hauishi, basi sa mtu yeyote ambaye hana maisha ndani yake, nini kinachoendelea? Ina maana wewe ni mfu. So allow positive changes always in your life so as to grow positively. So anybody, mtu yeyote ambaye yuko ready to grow, he or she must allow changes within and outside himself or herself. Iko wazi kabisa mtu yoyote ambaye anahitaji kukua, anahitaji kufika mbali zaidi, lazima akubali mabadiliko either kutoka ndani yake na nje yake. Japo anasema ni rahisi kucopy with the external changes, but internally most of us tunaumia sana. Kwamba automatically binadamu yeyote anaweza akabadilika kirahisi kwa mazingira ya nje. Mimi mwalimu anasema niwe nawahi shule, Mwalimu anasema niwe na heshima, basi nikimwona nampa shikamoo, umeona, au blaza sijui anafanya hicho kitu. Kwa nje ni rahisi sana kuwaonyesha watu, lakini kukubali kubadilika kutoka ndani ni kitu ambacho kinatutafuna watu tulio wengi sana. So congratulations kwa Chopa TZ, hongera kwa Jembe ni Jembe, hongera kwa Harmonize kwa kukubali positive changes na kukubali hii competition ambayo wanapewa na kujifunza kutoka kwa watu ambao wanashindana nao. Vivyo hivyo naamini ni kitu ambacho hata WCB watakichukulia vile vile positive kama ambavyo upande wa pili na wao wamekichukulia positive. Una kipi cha kutuambia? Andika kwenye ulimwengu wa comment hapo. Je, umependa hii video? Pia bonyeza like, lakini pia share na ndugu jamaa na rafiki popote pale ambapo unahisi anatakiwa kupata ujumbe wa namna hii na unahisi anatakiwa kujifunza kitu kutoka kwenye picha kama hizi, licha ya kwamba zina picha ya wasanii ambao either labda mameneja ambao wewe huwapendi ama Harmonize humpendi, lakini je, hiki kilichozungumza tulichokijadili hapa hukipendi pia? Hakina faida kwako? Kama kina faida kwako, ungana nami kwa kusubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV, bonyeza maandishi yameandikwa subscribe, kisha gusa alama ya kengele itakayokujia. Lakini pia usisahau kushare na ndugu jamaa na rafiki popote pale walipo, kwa sababu Hatua TV with you everywhere. Instagram na Facebook page yetu ni Hatua TV. Asante na kwaheri kwa muda.